Wa pili mlango wa 3 ule mstari wa kwanza na ule wa pili a, ule wa pili sehemu ya kwanza. Kama kuna msomaji mzuri kwa utangulizi, ninaomba tukasomewe kitabu hicho kabla tuingie katika somo letu la leo. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 fungu la kwanza na lile la pili sehemu ya kwanza ama sehemu A.
Nitasoma.
Amen.
Timotheo wa pili mlango wa 3 fungu cha kwanza mpaka
Fungu cha kwanza, fungu la pili sehemu ya kwanza.
Okay. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha.
Yatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka tuangalie huu utangulizi kwamba unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu. Mtume Paulo akimwelezea Timotheo mwanafunzi wake habari za kuhusu siku za mwisho. Nami ninaamini pamoja nawe kwamba tukiwa kama kanisa leo tuko katika siku hizi ambazo Paulo anazieleza akimwambia Timotheo mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko siku za mwisho, ni nyakati za hatari, na Biblia inasema wakati huu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba watu hawatampenda Mungu, bali watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Na kwa sababu hiyo, kwa maana hautampenda Mungu, kuna jambo moja pekee ambalo litakuathiri katika huo wokovu, hata japo unaitwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, kama unataka kuandika, nataka uandike hivi: kuabudu katika roho na kweli, ama kuabudu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu kimoja cha Yohana mlango wa 4. Nataka tukisome kwa marefu kidogo ili tukaweze kufahamu na neno hili. Kitabu cha Yohana mlango wa 4, soma kuanzia lile fungu la 4 na tumalizie fungu la 26. Hizi ni habari za kuhusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana 4 kuanzia fungu la 4 usome hadi fungu la 26. Ingawa ujumbe wetu tunaoulenga uko katika fungu la 23, lakini nataka tusome hadi 26 ili tukaweze kuelewa vizuri hili neno la Mungu.
Nitasoma.
Amen.
Yohana 4 kuanzia mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. 20. Baba zetu waliabudu katika milima huu, nanyi husema ya kwamba yuko sorry, nitarudia 20. Basi baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. 26. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Neno limesomwa vizuri kwa uelekevu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa makini, umemwelewa vizuri aliyesoma, nataka umgeukie jirani yako umwambie umekuja katika kisima kuyachota maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja katika kisima kuyachota maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpe makofi mazuri Mungu kwa sababu ya neno lake wa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshangaa Mungu Mara zote kwa sababu ya hili neno lake. Bwana Yesu akawa katika kulihubiri neno, akawa katika kufanya mikutano ya kuwahubiria watu waokoke, habari njema za wokovu, na watu wengi wakamwamini, watu wengi wakalipokea lile neno, na habari hizi zikajulikana kwa Wayahudi na Mafarisayo kwamba Yesu ameanza kuwa na watu wengi kwa sababu ya habari zile alizokuwa akizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafika masaa